Taala barakatu, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji katika TV ya Sheikh IDDY Online TV. Leo tuko katika ofisi ya Sheikh IDDY ambayo kama kawaida yetu tumekuja kuzungumza masala mbalimbali ya kijamii ambayo yanaendelea, na inshallah katika siku ya leo tutazungumza mada ambayo inahusiana na juu ya amani katika nchi, amani katika jamii, amani katika familia, na tutazungumzia kuhusiana na hukumu ya mtu ambaye anashawishi watu ili watu kupitia kwake yeye waangamie, ili au wapigwe au wauliwe. Insha Allah tuko na Sheikh IDDY. Salamu alaykum Sheikh IDDY.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salamu, habari za familia?
Alhamdulillah, sijui wewe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Habari za Ijumaa?
Namshukuru Allah, alhamdulillah. Naona bado umeniandama leo.
Bado nimekuandama ili kupata fatwa na vitu mbalimbali ambavyo vinatokezea katika jamii yetu. Sheikh IDDY, asante, nashukuru sana Sheikh IDDY.
Naam, karibu sana.
Naona katika mitandao mbalimbali kwamba kuna mazingira ambayo ni sintofahamu katika nchi yetu, lakini tukiona mazingira haya ukiangalia na ukatazama kwa undani, kama kuna watu ambao walikuwa wanasababisha haya mambo kutokea, tunasema ni visababishi.
Mm. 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 Mm.
Je, katika dini yetu Waislamu ina mtazamo gani au Uislamu umezungumzia nini kuhusiana na mtu ambaye anashajihisha au anashawishi watu kuhusiana na watu wapigane au wauane au waandamane? Nini hukumu yake mtu huyu ambaye kwamba anafanya hivi kwa kupitia dini ya Kiislamu?
Kwanza nimshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alayhi wasallam.
Muulizaji anauliza kwamba ni hukumu gani ya mtu ambaye anashajihisha watu waandamane, watu wapigane, Waislamu kwa Waislamu, si ndio hivyo?
Naam. Au jamii yoyote ile, lakini hususa tunakuja Uislamu.
Au jamii yote wapigane, au akataka kufarakisha ndugu baina ya Waislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema innamal mu'minuna al-ikhwa, Waislamu wote ni ndugu, na Mtume akasema almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu.
Naam, ikhwa, naam, naam, akhul muslim, Muislamu,
Sasa akija mtu kwa ajili ya kutenganisha ukoo, kutenganisha udugu wenu Waislamu, kutenganisha taifa, kutenganisha jamii katika society hii, nini hukumu yake?
taifa,
Katika hadithi ya Mtume Muhammad iko wazi, Mtume asema idha atakum, atakapokujieni mtu, liyufarriku jamaatakum, lengo lake ni kuja kukugaweni, kutenganisha umoja wenu.
sallallahu alayhi wasallam. Naam,
Aya, idha atakum, atakapokujieni mtu, liyufarriku jamaatakum, lengo lake ni kuja kutenganisha umoja wenu.
naam,
Hukumu yake nini? Mtume asema faktuluhu, mkateni kichwa mtu huyo, muweni. Faktulu, fau ni fau fujuia, sawa. Kwa idha atakum, atakapokujilieni mtu, liyufarriku jamaatakum, lengo lake ni kutenganisha umoja wenu, basi faktuluhu, mtu huyo muweni, mkateni kichwa. Hii ndio hukumu yake. Tayib.
insha Allah. Nafikiri ndugu mtazamaji, umesikia hukumu ya mtu ambaye anakuja kutenganisha watu. Jamaa ni kundi la watu, wene na wengi, ndio hivyo taifa au familia.
Mm.
Kwa hiyo katika dini yetu ambayo ni ya Kiislamu, neno yenyewe Uislamu ni amani.
Mm. Mm.
Kwa maana ukiingia katika Uislamu umejisalimisha.
Mm.
Sasa je, kuna njia zipi ambazo tutazitumia sisi Waislamu au hata watu waliokuwa si Waislamu, kwa sababu katika taifa au katika jamii na kuwa wanaoishi wote si kwamba ni Waislamu au sio kama ni Wakristo, bali kunaishi watu wa dini tofauti.
Mm. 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 Mm.
Njia zipi tutazitumia ili kuweza kuika amani katika nchi au katika jamii?
Njia ya kwanza, mimi nafikiri tukae na viongozi wetu wa nchi, tuwashauri mambo mazuri, mambo ya kheri, kwa sababu kiongozi utakapokuwa unashindana naye katika mambo hayo huwezi ukamshinda, kwa sababu dola yote anayo yeye, wewe unaongozwa tu sawa, kama gari bovu.
Naam, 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 naam,
Kwa ushauri kwamba tukae na viongozi wetu, mashehe wetu, mufti na makadhi wetu, viongozi wetu wa juu, wakae na viongozi wetu wa kiserikali, wawape ushauri mzuri, watumie hekima katika kutatua matatizo yao. Nafikiri hii ndio njia bora. Alaisa Allahu biahkamil hakimin, Allah ndiye mwenye kuhukumu kila kitu. Kuliko kwenda kuandamana, kuliko kwenda kupigana vita na dola, inakuwa sio jambo zuri, sio staarabu. Washaurini, tuwashauri viongozi wetu watatue matatizo yao kwa njia ya busara na hekima. Hapo ndio tutafanikiwa. Hii ndio njia bora kabisa, hakuna njia nyingine.
Je, asante.
Tayeb.
Je, Uislamu unasemaje kuhusiana na suala la maandamano au suala la watu kupigana? Uislamu una mtazamo gani? Yaani unazungumza vipi kuhusiana na suala hili katika jamii?
Qur'an imesema alqisasu haqqo, kama kisasi ya haki kukilipiza, lakini sasa inategemeana na sehemu gani, mazingira gani.
No. Mazingira gani?
Sawa, wanawachuoni waliopita wamekuja kuifasiri hii aya wakasema kisasi kilichokusudiwa ni wale Mayahudi, masahaba na makafiri kina Abu Jahl, wale ndio waliokusudiwa kulipiza kisasi. Sisi katika zama za leo kulipiza kisasi tutumie akili. Sawa, unaweza kutumia panga lakini ukashindwa. Kuna muda mwingine haihitajiki panga, hakuhitajiki silaha, ni akili tu. Kwa katika zama za leo hizi kupitia Qur'an na dini inawapenda kuwahusia watu kwamba kulipiza kisasi, hata kama umekosewa, lakini tumia sana akili na hikma, hapo ndo unapata kulipiza kisasi.
Naam. Naam.
Wewe mimi leo katika hutuba nilisema, wewe unataka kushindana na serikali, wewe una nini? Una jiwe mkononi.
Huyo serikali ni mkono mrefu, huwezi ukaiweza. Kwa wale watu wanaojua nini maana ya serikali.
Mweza wewe una jiwe, mwenzako ana bomu. Likipigwa bomu bu, unakimbilia chooni msikitini, unajifuta uso. Takbiri, toka, si takbiri.
Naam, naam.
Toka. Kwa usishindane na dola. Serikali ina mkono mkubwa sana.
Yes.
Kwa tuwahusie tu viongozi wetu kheri, mambo ya kheri, mambo ya shari tuyaachie yapite. Kuhusu maandamano, Qur'ani imekataza watu wasiandamane. Kuhusu mapigano, Qur'ani imekataza watu wasipigane.
Riwaya zipo nyingi imekataza kumwaga damu.
Aya zipo nyingi. Naam.
Naam.
Kwa mambo yako mengi yako wazi kabisa. Hata Mtume Muhammad sasa mwenyewe amekataza, yahrumu ala almar'a, yahrumu ala almuslim, ni haramu kwa Muislamu damu, kumwaga damu yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumesoma kwenye kule kitabu.
Naam.
Sawa, ni haramu kumwaga damu ya Muislamu. Sasa leo Muislamu anamwaga damu ya Muislamu zake, anakuja kwa lengo la kufarakisha ukoo na wajamaa, huyu auliwe, auliwe. Kwa ushauri wangu kwamba tuwashauri viongozi mambo ya kheri, tusiwe ni watu wenye kuwapinga katika kila jambo. Hekima ina milango 40. Muda mwingine kumpiga mtu ngumi pia hekima, kumfunga mtu jela pia hekima. Sasa naweka vurugu, kwa nini usimfunge jela?
Naam.
Kwa hiyo Uislamu umeruhusu jambo hili, lakini tuwashauri viongozi wetu mambo mazuri, mambo ya kheri, wajitahidi na Allah atawasimamia katika kazi zao inshallah.
Naam. Insha Allah, ndugu mtazamaji, nafikiri umesikia kuhusiana na suala hili. Ni suala ambalo kiukweli halikubaliki katika imani ya Kiislamu na uhakika pia katika imani nyingine zote hakuna imani inayoruhusu kwamba zote kwamba wewe tayari ufanye jambo hilo, ushawishi watu alafu watu umwage damu, alafu wewe, alafu mazingira hata hayo ya kumwaga damu hupo, na pamoja na familia yako pia hupo.
Dini yote.
Kwa hivyo ni swala ambalo halikubaliki. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika hili tunatakiwa sisi tuwe na akili timamu ambazo tunapoambiwa jambo tuweze kulifikiria jambo hilo tayari, tuzidishe amani katika eneo lolote, iwe nje ya nyumba, ndani ya nyumba, ndani ya nchi au ndani ya kijiji au katika eneo lolote, kwa sababu amani ina faida yake na kila kitu kinakuja kwa amani.
Naam.
Bila amani hapana kitu kitakachofanyika. Katika masuala mengine ambayo kwamba yanaendelea katika jamii zetu ni suala la hili, lakini mtu aliyekuwa si Muislamu. Kwa mfano yule mtu aliyekuwa si Muislamu anafanya jambo kama hili, kwa sababu hapo tumezungumzia suala la mtu ambaye ni Muislamu. Sasa kaja mtu lakini si Muislamu, na mtu huyu anataka kuwatenganisha na kuwafarakanisha watu ambao si Waislamu na ambao ni Waislamu, wako kitu kimoja. Hapo pana makundi mawili ya dini, kuna watu si Waislamu na kuna mtu si Muislamu. Maana yake hawa wote wanataka kufarakanishwa na baadhi ya watu, lakini hawa ni watu wawili na dini tofauti. Lakini hawa watu wanaofanya hivyo, kwa mfano si Waislamu, huyu mtu hukumu yake ni nini ambaye kuwa amekuja kufanya hivyo? Au hawa watu hukumu zao ni nini?
Katika sheria ya dini hukumu yao watu.
Kwa sababu katika serikali kuna watu waliokuwa ni Waislamu na waliokuwa si Waislamu.
Mtume alipoingia katika mji wa Madina, ukisoma sira sasa,
Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Naam,
aliandika kitu kinaitwa wathiqa.
naam,
Wathiqa maanake ni katiba ya nchi, kwa sababu Madina kulikuwa na makafiri na Mtume kahamia Madina akawakuta wenyeji wa Madina ni makafiri, Waislamu walikuwa wachache.
naam, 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 naam.
Sasa wataishi vipi mji mmoja Waislamu na wasioko Waislamu?
Akina Bani Quraidha na Bani Nadhiru.
Sawa.
Naam.
Naam. Sasa ndo Mtume akakaa na jopo la makafiri wakatunga kitu kinaitwa wathiqa, katiba ya nchi, kama tuishi vipi katika nchi yetu ya Kiislamu.
Katiba. Naam, naam.
Katika katiba kuna vifungu wameviandika Mtume Muhammad kakubaliana na makafiri.
Sallallahu alaihi wasallam. Kina mkataba wa Hudaybiyah, mkataba Akaba na mkataba wa Akaba ya pili.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo walivyoandika ile katiba, moja katika kifungu wakasema Mtume, tatizo lolote la kinchi likitokezea katika mji wa Madina, basi ni jukumu letu sisi Waislamu na nyie msio kwa Waislamu tushirikiane kulitatua tatizo hili moja.
Naam, hapo ndo watu wengi wanapokosea. Naam.
Kwa hii ni katika kifungu cha katiba. Ukisoma katika satu kitabu cha Muhammad Ridha kinaitwa Muhammadin sallallahu siratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwandishi wa kitabu ni mwanachuoni Muhammad Ridha, utakuta cha kisa na Mtume alivyoandika katiba wathika.
Naam. Sawa. Naam. Naam.
Kwa kuishi pamoja Waislamu na wasio Waislamu ni jambo linajuzu, linafaa.
Naam, linafaa sana.
Sasa yule mtu atakiwa kuchafua amani katika mji ule, Mtume anasema huyu lazima ashughulikiwe, auliwe kabisa,
Tena kikatiba kabisa.
awe ni Muislamu asiyo Muislamu. Mazali kaanzisha vurugu katika nchi, huyo hukumu yake ni kuuliwa. Ndio kifungu cha katiba ambayo Mtume kaiandika katika mji wa Madina.
Inshallah, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, nafikiri tumepata faida kulingana na masuala mbalimbali ambayo kwa sababu Uislamu unaenda na wakati.
Naam.
Ndio maana kuzungumza katika kipindi chetu hichi si naam.
Nikuatishe, ndio maana hata kanuni ya sheria inasema alfatwa tataghayyaru biqadri zamani wal makan, kama fatwa zinabadilika kutokana na zama na kutokana na sehemu ilipo kile kitu
Naam. Naam. Na hii ni inaonyesha Uislamu unaendana na nini?
na wakati.
Wakati. Ehe.
Naam, ndio maana Allah akasema kwenye Qur'an, la tansa nasibaka minad dunya, ukipata hela duniani tumia, usisahau kutumia.
Naam.
Wewe na hela tumia, unataka darweshi, lazima uende na wakati, usivee kanzu 2000.
Naam. Naam, tumia. Japo ukitumia hela watu ukiona umevaa vizuri, una vizuri, watu wakuona na choyo hasadi, lakini we waache nyuma.
Huo darweshi. La tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako katika dunia, sawa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ukipata neema za Mola wako zihadisie na watu wengine wapate.
Hadithi.
Ndio maana Mtume akasema inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matil abdi, hakika Mwenyezi Mungu anampenda mja ambaye anapompa neema ile neema ionekane.
Naam. Inaonekana. Naam.
Wewe kwa nini hela unayo alafu unavaa matambara?
Ndugu mtazamaji, ni katika nyongeza juu ya hilo, lakini tumezungumza juu ya swala hili, si kwamba sisi labda ni vipenzi wa chama fulani au ni vipenzi wa jambo fulani, kwa sababu sisi ni Waislamu. Kwa hivyo Uislamu unafuata, yani unaendana na muda, yani hakuna jambo litakalotokezea katika dini halafu kwa Uislamu jambo hilo umelisahau. Ni katika kushajihisha amani na kushajihisha kwamba watu watulie na kushajihisha katika mazingira ya amani ili nchi waendelee, watu wafanye mambo fulani, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza katufahamu vibaya katika kipindi hichi hapa.
Yeah. Iendelee. Uelewa nao ni riski.
Uelewa nao ni riski na tunatofautiana katika ufahamu. Kwa hivyo wanaweza wakachukua vitu vingine ambavyo kwamba sisi hatuko huko kabisa. Sisi tunaangalia Uislamu unasemaje juu ya hili jambo, na Uislamu unahimiza amani, kwa sababu neno Uislamu ni amani.
Amani.
Ndio maana sisi tunaangalia jambo hili, na hili jambo linatendeka katika mazingira ya kijamii. Leo halikukutokezea wewe, likija likimtokezea mwenzako mtakujaona katika mazingira haya, lakini likija kutokezea wewe utakujaona katika mazingira haya.
Naam.
Insha Allah, ushauri wangu katika familia, katika jamii, katika mazingira tofauti, tudumisheni amani ili mambo yaendelee yasisite.
Naam.
Inshallah, Mungu akijalia, tutakutana katika siku nyingine ili kuja kujadili mambo mengine ambayo yanapatikana katika jamii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Inshallah.